Dokta, ukitaka kwenda raundi nyingi unafanyaje? Mtazamaji, hili ni swali kutoka kwa mtazamaji wangu ambaye ananifuatilia hapa YouTube. Anauliza, ukitaka kwenda raundi nyingi wakati wa tendo la ndoa unafanyaje? Napokea maswali haya ni mengi sana kwa wiki naweza nikapokea maswali haya 20 mpaka 30. Kila mwanaume anatamani kwenda muda mrefu sana wakati wa tendo la ndoa, lakini lazima tendo la ndoa liende kwa mahesabu. Hatua ya kwanza, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume, kama unahitaji kwenda raundi au kwa muda mrefu sana wakati wa tendo la ndoa, kama mtu ameuliza huyu kwamba ukitaka kwenda raundi nyingi fanyaje? Cha kwanza ni maandalizi ambayo ni sahihi. Naomba nirudie. Cha kwanza ni maandalizi ambayo ni sahihi. Hakikisha mmeandaana wote na mke wako takriban kwa muda usiopungua dakika 15 dakika 20. Kitaalamu inatakiwa iwe dakika 20. Hii ni hatua ya kwanza kabisa. Lakini hatua ya pili ni utayari wenu na ufahamu wenu wakati mnapotaka kushiriki tendo la ndoa. Lazima akili yako iwe pale katika kile kitendo. Kama una stress yoyote, kama una msongo wa mawazo, jitahidi sana uweze kuchuni mwili wako, akili yako, mwili wako, vyote viwe hapo, ili mwisho wa siku uweze kufurahia tendo. Kwa hiyo maandalizi ya muda mrefu, kuweza kuiweka sawa akili yako na kuhakikisha kwamba ufahamu wako wote uko hapo katika kitendo, na mwisho wa siku hii itakusaidia sana kwa kiwango kikubwa kuweza kukusaidia uweze kwenda raundi nyingi zaidi na zaidi. Lakini pia kingine ni uhamasishaji wakati sasa wa tendo. Mwanaume, mwanamke, wote kwa pamoja mtakuwa na manjonjo ya hapa na pale wakati wa kuweza kuandaana, wakati wa tendo la ndoa unamshikashika hapa, unamlamba hapa, unamnyonya hapa, na mwisho wa siku inakuwa ni sehemu ya kuweza kumboost mwenza wako. Lakini pia siri nyingine ya kuweza kwenda raundi nyingi ni kauli ambazo ni nzuri wakati wa tendo la ndoa. Maneno yale, maneno matamu ya kuweza kumwambia mwenza wako, mume wangu na enjoy, mume wangu nanitomba vizuri, mume wangu nafika kileleni vizuri. Yaani maneno yale ya kumtia moyo, mke wangu na chuchu nzuri, mke wangu na kiuno kitamu, mke wangu kuma yako inabana, kuma yako ni tamu. Maneno kama haya yanafanya akili ya mke wako itibuke kihisia. Hisia za mke wako, hisia za mume wako zinatibuka, akili yake inakaa sawa na anakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kwenda raundi nyingi zaidi na zaidi. Hata atakapomaliza raundi ya kwanza tayari, kwa sababu umeshatibua akili yake, umeshatibua hisia zake, umeshatibua mwili wake, inakuwa ni rahisi sana kuweza kumsaidia kuweza kwenda raundi ya pili, awe ni mwanamke au awe ni mwanaume. Ndugu mtazamaji, kama na wewe pia unataka kuweza kujifunza, nina video ambazo zinaweza zikakusaidia kuweza kumwandaa mke wako. Nina majarida ambayo unaweza ukayasoma ukajifunza namna ya kuweza kumwandaa mume wako na kumhamasisha wakati wa tendo la ndoa. Ninaomba tuweze kuwasiliana, nikutumie video hizi ambazo nazituma kwa njia ya Telegram. Lakini kama ni majarida ya kusoma naweza nikutumia kwa njia ya WhatsApp. Gharama ya majarida ni shilingi 5,000 ambayo yapo kwa njia ya kusoma, na gharama ya videos gharama yake ni shilingi 10,000 ambazo naweza nikakutumia video hizi kwa njia ya Telegram. Download Telegram kwenye simu yako, nipigie niambie, "Dokta, nimeona video yako, hebu na mimi naomba unitumie hizo video nimhamasishe mume wangu aweze kwenda raundi nyingi zaidi." Hata kama na wewe ni mwanaume pia unatakiwa upate zile video za kuweza kumwandaa mwanamke na yale maeneo 12 ambayo yapo katika mwili wa mke wako, ili kumsaidia mume wako, mke wako apate msisimko wa kutosha na muweze kwenda raundi nyingi zaidi. Niwatakie jioni njema, na kwa wale ambao watahitaji namba yangu ya simu ni hii hapa: 0765493645, 0765493645. Niwatakie jioni iliyo njema na Mwenyezi Mungu awabariki sana.